Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, jina langu ni Shafii Da Honest, ni mtayarishaji wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel ya Shafii TV. Ebana, na this time nimekuletea bad breaking news ambayo imetufikia masaa kadhaa yaliyopita kuhusiana na msanii Mbosso kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Ebana, kama ni mfuatiliaji mkubwa wa mziki, of course utakuwa umekutana na taarifa ya Mbosso kwenda Marekani kwenye ziara yake ya kimuziki, na kama ambavyo nimekujuza kuwa masaa kadhaa yaliyopita msanii Mbosso ameweza kushare video clip ikimuonesha amepatwa na ajali, yani gari yake pamoja na gari nyingine zimeweza kugongana na gari yake imefumuliwa upande ambao Mbosso amekaa. Of course ni moja kati ya ajali kubwa ambayo imetokea ebana, lakini kubwa zaidi ni ile gari upande ambao imeweza kugonga ni ule upande ambao Mbosso amekaa kama ambavyo nimekujuza last time. Kwa hiyo ilikuwa ni ajali fulani hivi ambayo yawezekana mpaka muda huu tungekuwa tunaongea mambo mengine, lakini Mungu amebless huko USA, United States of America. Watu wengi walikuwa wameshangaa, lakini pia traffic kutokea huko nchini Marekani walikuwa wameweza kuzagaa eneo la tukio kuhakikisha wanapima na kujua nani ni mkosa. Na of course watu wengi kupitia mtandao wa Instagram, of course Instagram page ya Mbosso, baada ya kuweza kuposti hiyo video clip ikimuonesha kwenye hiyo ajali, watu wengi wamempa pole Mbosso. Ebana, lakini kitu kikubwa ambacho msanii Mbosso amewataka mashabiki wake basi wasiwe na wasiwasi, kwa sababu yuko salama, hata kama kuna baadhi ya vitu ambavyo anajisikia haviko sawa. So baada ya kupata ajali, msanii Mbosso ameweza pia kushare vitu ambavyo hajisikii fresh, lakini mashabiki zake pia amewatoa wasiwasi. Amesema maumivu tu kidogo ambayo anasikia sehemu ya bega, sehemu ya mbavu pamoja na sehemu ya uti wa mgongo. Bana, hiyo ni ajali ambayo ameweza kuipata msanii Mbosso Khan Mshedede, moja kati ya wasanii nyota kutokea katika record label ya WCB Wasafi akiwa nchini Marekani kwenye tour zake za kimziki. Of course watu wengi pia wamemwombea awe fresh zaidi, aweze kurecover na hivyo vitu ambavyo anajisikia haviko fresh kwenye mwili wake. Bana, lakini sio mara ya kwanza kwa msanii Mbosso kuweza kupata ajali kubwa na kunusurika. Of course tunafahamu kwamba msanii Mbosso wakati anashuti video akiwa na Diamond Platnumz aliweza kupata ajali pia ya gari, lakini mwisho wa siku akawa fresh. Na this time pia ameweza kupata ajali, lakini kwa maombi pamoja na dua nyingi basi ameweza kunusurika, na amesema ataendelea na show yake. Of course tour iko pale pale, ataendelea kupiga show na of course vile vitu ambavyo anajisikia haviko sawa, bila shaka tunafahamu kuwa wasanii wanaweza kwenda hospitali na kwenda kupata baadhi ya dawa, lakini amesema yuko fresh na amewatoa hofu kabisa mashabiki bana. Lakini kupitia video hii nimeweza kukuwekea baadhi ya picha of course utaliona gari namna ambavyo limeharibika, na huo ndio upande ambao msanii Mbosso alikuwa amekaa, na hizo sehemu ambazo unaziona zimeharibika sana ni sehemu ambazo gari nyingine ilikwenda kugonga hiyo sehemu ya gari ambayo alikuwa amekaa msanii Mbosso Khan Mshedede. Lakini pia kuna vipande ambavyo utakuwa unaviona vimedondoka chini, ni vipande ama material ambayo yametoka kwenye gari ambayo alikuwa amekaa Mbosso na kuruka chini. Bana, lakini maelezo pia ya Mbosso kupitia video clip ambayo ameweza kushare inaonekana sio ajali ya kitoto na ni bonge moja la ajali of course. Baada ya pale, kama ambavyo nimekujuza last time, wakafika traffic wa USA na kuweza kuangalia namna ambavyo ajali imeweza kutokea. By the way, tumshukuru Mungu kwa kuwa msanii Mbosso ametoka yuko salama na kuwatendelea kufanya harakati zake za kimziki huko nchini USA. Bana, Shafii TV tukaona sio mbaya, bora tuweze kukujuza wewe ambaye yawezekana ulikuwa haufahamu zaidi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea this time. Na kwa wale ambao mmemfollow msanii Mbosso, of course mtakuwa mmekutana na video clip, lakini Shafii TV tumeweza kukupa pia maelezo zaidi kuhusiana na namna ambavyo msanii Mbosso anaendelea hadi muda huu. E bana, nini maoni yako kuhusiana na hii ajali ambayo ameipata msanii Mbosso kutokea WCB Wasafi huko nchini Marekani? Kama una lolote ambalo unaweza kumshauri ama kama una chochote ambacho ungependa kuzungumzia kuhusiana na hii accident, basi tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. E bana, lakini kabla sijakuaga nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Of course mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa Shafii TV Online, lakini nichukue pia fursa hii kuwakumbusha wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na unakliki alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia utajihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV na utajihakikishia pia unapata habari motomoto za ukweli kabisa na uhakika. Lakini baada ya kusubscribe, usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu till next time, so bye bye.